Katika mkutano huu rasmi tena. Bwana ametenda katika maisha yangu, ametenda maisha ya kanisa, na tumekuja mahali hapa ili tuweze kushiriki neno la Bwana pamoja na mambo mengine mengi katika uwanja huu kuhusu mambo ya Injili. Kwa hivyo nawakaribisha wewe uliye mahali pale kwa muda tu kidogo. Nataka tuweze kuinamisha vichwa zetu tunapoenda kuomba, na Bwana aibariki neno lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, tuko mbele zako wakati kama huu. Si kule Baba wetu tulikuwa ndani ya kanisa. Baba wetu uliye mbinguni, tumeleta injili katika uwanja huu. Baba wetu, ninaomba unibadilishie neema na mafuta, kwa sababu neema ya pale ndani ni tofauti na neema ya hapa kwa hiyo uwanja. Naomba Baba, mafuta yako yaweze kuvunja nira, yaweze kuvunja baria zile zinaonekana na zile asionekani. Malaika wako washuke mahali hapa, kwa sababu hapa Baba ni kwamba tunaongea mambo ya nafsi, watu kwenda mbinguni, watu wengine kwenda kuzimu, lakini lengo ni kwamba watu wote wapate njia ya kukujua wewe. Baba wetu, ni asante, tuna dedicate uwanja hii, tuna dedicate neno lako mahali hapa. Tunaomba neno lako lipenye katika nyumba, familia, maisha ya kijana, mama na mzee. Maisha ya wengi yabadilishwe katika uwanja huu. Baba, bariki neno lako. Tunakamata anga yote ile uongea maeneo haya, mkuu wa anga utawala maeneo ya Marathon, tumekuteka nyara na ufalme wako tumeufanya mapinduzi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na sasa tunanena ufalme wa Kristo maeneo haya, watu waokoke, watu wabadilike, watu wakombolewe, watu waanze kulala na kuwa na amani maeneo haya, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Nataka kusomewa Yohana 1. Ujumbe wangu unasema kitu chema kinaweza kikatoka maeneo ya Marathon. Jambo njema linaweza kikatokea Marathon. Amen. Amen.
Haleluya.
Yes.
Yohana 1 kuanzia kwenyewe inasema
Kuanzia 43.
Inasema Yohana 1:43.
Ehe.
Siku ya pili Yesu alitaka kutoka kwenda Galilaya,
Neno la Mungu inasema siku ya pili Yesu alitaka kwenda Galilaya,
naye akamwona Filipo,
naye Yesu akamwambia, nifuate.
"Nifuate." Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida,
Filipo naye alikuwa mtu wa Bethsaida, kama vile kuna watu wa kabiria,
mwenyeji wa mji wa Andrea na Petero.
na kule ndiko ambako kule Andrea na Petero walitoka.
Filipo akamwona Nathanaeli,
Filipo akamwona Nathanieli akamwambia,
akamwambia, "Tumemwona yule aliyeandikwa na Musa katika Torati
tumemwona mtu wa maana sana, kwa sababu ameandikwa na manabii na Musa na Torati na manabii.
na manabii, Yesu mwana wa Yusufu."
Yaani tumekuja hapa kukuambia maneno ya mtu ambaye ameandikwa Yesu,
Mtu wa Nazareti.
mtu wa Nazareti.
Naye akamwambia, "Waweza neno jema kutoka katika Nazareti?" Filipo akamwambia,
Filipo akamwambia,
"Njoo uone."
njoo uone.
Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake,
Yesu akamwona Nathanieli akakuja kwake,
akanena habari zake,
akanena habari zake, tazama,
"Tazama, Mwisraeli kweli kweli,
Mwisraeli kweli kweli.
hamuna ila ndani yake."
Mungu aibariki neno lake.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siku watu katika eneo fulani walikuwa hawana form, walikuwa hawana mwelekeo, walikuwa wamekata tumaini. Nataka niseme ya kwamba watu wanapokosa kumjua Yesu wana kasoro. Shida haziishi kwa nyumba ambayo haina Yesu. Na ikatukizia kwamba huyu mtu anaitwa Filipo akakutana na Yesu. Baada ya kukutana na Yesu, alienda akaweza kukutana na mwingine anaitwa Nathanieli. Filipo akamwambia Nathanieli, nimekutana na yule ambaye manabii huongea habari zake, Yesu Kristo ambaye ndiye Mwokozi, anabadilisha maisha. Nathanieli akamuuliza Filipo, yaweza toka neno njema katika Nazarethi? Yaani inamaanisha watu wanaweza uliza, familia kama hii inaweza tokea mtu wa maana? Wamezoea kuongea familia yenu kwamba ni ya walevi.
Ehe.
Wamezoea kuongea kwamba hii familia haina wasichana wa maana. Lakini nimekuja na habari njema kwako ya kwamba kitu kizuri kinaweza kikatoka kwa hiyo familia.
Amen.
Maana ni Yesu hubadilisha. Ni Yesu analeta watu wazuri watolewe katika mahali watu wabaya wanatokezea.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bible inasema wakapata Yesu. Mtu anapopata Yesu lazima tufanye kile tumefanya mahali hapa. Tunawaletea habari ya huyo Yesu.
Ehe.
Haleluya.
Amen.
Yesu alinibadilisha nikiwa kwa uwanja hii miaka 20 iliyopita. Nilikutana na Yesu maeneo ya Marathon. Na leo nimerudi hapa nikiwa ninahubiri habari ya Yesu.
Aha.
Habari ya Yesu aliyenibadilisha. Habari ya Yesu aliondoa mlevi ndani yangu.
Yes.
Habari ya Yesu alibadilisha kijana alikuwa amepotea, akapatikana kuwa mtu wa maana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hivyo leo tumeleta habari ya huyu Yesu kwa wewe mama ambaye una mwelekeo, unawaza, ninaona uko na stress, yaani ninaona mambo yako yako na problem, lakini leo ninakwambia ya kwamba Yesu atabadilisha hali yako.
Amen.
Kwa sababu alibadilishia Filipo, alibadilishia Nathanieli, hata wewe atakubadilisha.
Amen.
Hata wewe atabadilisha nyumba yako.
Amen.
Ndoa inapoingia Yesu ina mabadiliko makubwa. Maana mzee anaacha kulala sokoni, mama anaacha mambo ya mpango wa kando, kwa sababu anabadilishwa na Yesu.
Yes.
Njoo kwa Yesu, tumempata aliyetubadilishia maisha, aliyetupa kazi, aliyetupatia familia.
Amen. Aha. Yes.
Wengi wetu kule tumetoka, watu walikuwa wasimamishi ndoa, lakini tazama yale Bwana ametenda. Ndoa zimesimama.
Yes.
Familia ziko sawa.
Yes.
Tumekombolewa kwa ulevi. Ulevi, kila mtu analewa, hapendi kulewa, lakini ni kifungo kinahitaji Yesu.
Yes.
Njoo kwa Yesu akubadilishe. Njoo kwa Yesu akubadilishe.
Yes.
Nathanieli akauliza, jambo jema linaweza likatoka Nazarethi?
Aha.
Huko kwenu watu wamedharauliwa. Tunahitaji Yesu katika hiyo familia. Familia ya walevi lazima ikuwe na mtu ambaye ameokoka.
Amen.
Aongoze wengine kutoka katika giza.
Amen.
Sikupatikane mama leo mwenye atasema nitalipa gharama, nitajitoa sadaka ili mlango wa mambo mema yafunguke kule nimetoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Si unaona shida inakuwa mingi, mtu anaamua kwamba wacha niingie mandevo worshiper, at least kwetu kuonekane na kakitu. Anaenda anaandikisha uhai wake, atapatiwa mali na shetani miaka 20, alafu shetani atachukua uhai wake. Lakini sisi tunakuambia mwenye anabadilisha maisha bila kudai deni ya uhai ni Yesu.
Yes.
Unaokoka na kupatia maisha mazuri, lakini hata kudai watoto wako, hata kuambia sasa miaka imefika, tunataka mtoto, tunataka bwana, tunataka mke, tunataka ndugu yako, tunataka mama ama baba.
Amen. Mm-hmm. Aha. Mm-hmm.
Hapa kwa Yesu ni kwamba unapenda uhai wako, unaokoka wewe na watu wako bure.
Amen.
Kama kuna watu kabiria wanaenda kwa mailuminati, wanaabudu mambo ya shetani, wanakubali mambo ya kutoa maskafara ili wafanikiwe kwa maisha. Nataka kutokezea mtu ambaye atasema mimi sitatoa maisha yangu kwa shetani, nitatoa maisha yangu kwa Yesu, nibadilishe kule nimetoka, nibadilishe maisha ya kule nimezaliwa.
Mm-hmm. Yes.
Shida imekuwa ni mingi, lakini nataka Yesu abadilishe ndugu zangu.
Aha. Amen.
Na ni wewe atataka akubadilishe kwanza, uende waambie nimemwona Yesu amebadilisha maisha yangu, nataka niwapeleke wote kanisani.
Yes. Amen.
Pigia Yesu wa Nazareti makofi mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Hii mambo inapatikana namna gani? Bible inasema amini tu Yesu, amini mwana wa Mungu kwamba alikuja kwa sababu yako,
Aha.
akaishi hapa kama mwanadamu wa kawaida, akasulubishwa msalabani,
Mm-hmm.
deni ya dhambi ikalipwa, alafu siku ya tatu akafufuka, akakuhesabia haki.
Aha. Amen. Amen.
Sema amina.
Amina.
Ndio maana unapomwamini Yesu, watu wazuri kama mimi wanaweza patikana. Nilikuwa mimi siko mtu niko na mwangaza. Nilikuwa kijana ambaye alikuwa ametupa mbao. Siku ya kwanza kuingia kabiria nilibomoa nyumba hapa, nilibomoa tu nyumba hapa kabla hujafika kwa transformer, nilibomoa nyumba mzima.
Mm.
Kumaanisha kabiria, kama sio Yesu kuniokoa, ningekuwa nimeweka hasara kubwa sana. Maana mara ya kwanza nilibomoa nyumba mzima, nikabomoa kabisa nyumba, milango, madirisha, kila kitu. Sikukuwa niko vile nilivyo, lakini tazama leo yale mambo Bwana ametenda.
Mm. Amen.
Kama Yesu anaweza kurekebisha kijana akakuwa mtu wa maana kama mimi.
Mm-hmm.
Nimekuja kuhubiri pale mahali ambapo Yesu alinikombolea.
Amen.
Nimekuja na habari si ya kubomoa.
Mm.
Nimekuja na habari ya kujenga. Nimekuja na habari ya kuinua maisha. Nimekuja na habari ya kubadilisha watu.
Amen.
Nimekuja na habari ya kwamba huyu Yesu miaka 20 hivi ndivyo ambavyo amefanya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yeah. Kwa hii plot tu hii ya kwanza hii hapa iko na rangi inakaa papo. Hapo kuna kanisa ilikuwa hapo nikafunja. Wale watu wamebaki wa hiyo miaka ya 2006 waliniona nikifunja pale, umati mkubwa ulikuja. Lakini nikakuja, mchungaji akaniuliza, kijana unataka nini? Nikamwambia mchungaji, mimi maisha imenifika kikomo, nataka tu niombee wokovu. Mimi nataka Yesu, hata sitaki kusikia mambo mingi, nataka tu kupokea Yesu. Na nikapokea Yesu akaniokoa. Baadaye pia Yesu akanipatia mke ameokoka
Amen.
na familia ikabadilika. Ile giza walikuwa wanasema iko mingi, saa hii hakuna giza mingi.
Mm.
Hakuna giza hata kidogo.
Amen.
Ukipokea Yesu unahubiri na mke wako kurusedi. Mkifika nyumba kwa nyumba, kama hakuna chakula iko tayari, hakuna kisirani, unamwambia wewe tengeneza chakula kwa sababu tumetoka mahali pamoja. Lakini hapo kuna watu kwao hawakwendi kulalika leo. Kisirani tu ambao haina maana. Mzee anaingia ametoka maeneo mengine, anapata hakuna chakula. Bibi alikuwa yuko haido, alikuwa na shughuli ya kuandaa watoto kwa sababu ya kesho. Lakini mzee anaingia na makofi na mateke kwa sababu falme ile mko ndani yake imeweza kupatiwa shetani atawale. Mama haendi kanisa, mzee haendi kanisa. Kile kitu wanajua ni kwamba kesho Monday waonekane pale Kawangware, waonekane hapa Kabiria, wanangonga maeneo, wanawakishiwa tu kando. Nataka mniangalie ndoa yangu kwa sababu gani haisimami. Ndoa haisimamishwi na watu. Ndoa inasimama wakati unaingia kwa Yesu, unakabidhi maisha yako kwa Yesu.
Amen.
Anakuokoa, anakubadilisha. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Yaani unakaa tu hapo unasema mimi siendangi kanisa, kuna mahali ninaendeanga kamuti ya kupendwa na wanaume ama ya kuattract wanawake ama ya kuweza kufanya biashara. Lakini wacha niwaambie, shetani ashindwe.
Ashindwe.
Kamuti ni mambo ya shetani. Siku moja lazima akuje kundai. Uwezi ukafanikiwa na mitishamba, lazima ukubali kupitia njia Yesu alisema njia inayoelekea kwa uzima ni njia nyepesi, ni njia nyembamba. Yaani lazima uingie, kwingine unafanya hivi, sio njia ati unaingia ukiwa unakaa hivi. Hapana, hii njia ni njia nyembamba, na wale watakaoikubali watalipa gharama.
Amen.
Lazima uende kanisani ufundishwe kujiombea, ufundishwe kuombea ndoa, ufundishwe kuombea familia yako, na ufundishwe kukemea shetani. Anapokuja kwa watoto unakemea. Unapoona Bwana kuna sauti anaanza kuongelesha, unasema hii ndio nilijua kwamba ni sauti ya shetani. Akilala wakati anaota, unamwekelea mkono unasema, na wewe roho chafu unatumia mzee na kukemea, toka kwa jina la Yesu.
Amen.
Mawazo ya mzee inarudi. Lakini si kuhakikishiwa kando, si kuambiwa lete kuku mweusi na black imechanganyikana. Haleluya.
Amen.
Hakuna black na nyeusi, yote ni kala moja. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Kabiria, wale hamjaokoka badilikeni muokoke.
Amen.
Siku hizi ni za mwisho. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni siku za mwisho. Ni siku ambazo ni nyakati mbaya. Upendo umepungua. Unakutana na msichana mdogo amefukuzwa na bwanake, ameambiwa sikutaki, enda kwenu, kwa sababu hakuna upendo katika wanadamu. Upendo wa kweli unapatikana kwa Yesu. Tumeleta neno la ufalme maeneo haya. Semeni watu wabadilishe ufalme.
Watu wabadilishe ufalme.
Shetani aache kutawala ndoa.
Shetani aache kutawala ndoa.
Shetani aache kutawala wanawake.
Shetani aache kutawala wanawake.
Vijana waache kutawaliwa na ufalme wa shetani.
Vijana waache kutawaliwa na ufalme wa shetani.
Pombe iachilie wa vijana wetu.
Pombe iachilie vijana wetu.
Wale wameolewa na pombe tunawaweka huru.
Tunaweka huru.
Unajua mtu akiingia kwa pombe na ako na 100, ako na 200, na kwake hakuna unga, na watoto na bibi wanangojea kwa nyumba, anafanya maamuzi, nitapeleka kwa mke wangu 200 ama nitakunywa pombe. Wanaume wale wanakunywa pombe wanachagua kukunywa pombe kuliko kupeleka unga. Alafu wanatokezea wakiwa na kisirani ya kujibandika.
Wakigongagonga makabati pale na mitungi ili wasiulizwe kama kuna chakula. Badilisheni ufalme wanaume.
Yes.
Yesu ako maeneo haya kama mumetuona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ako katika uwanja hii. Atembeangi siku hizi na sura ya wazungu. Anatembea na mwanadamu kama mimi. Yesu sio mzungu, sio mtu mweusi. Yesu ni mwana wa Mungu, ujue hivyo. Haleluya.
Amen.
Peana maisha yako kwa Yesu. Peana maisha yako kwa Yesu.
Amen.
Weka watoto wako misingi mizuri wakiwa wadogo. Bible inasema onyesha watoto wako njia ile wanafaa kutembelea. Na wakikuwa watu wazima hawataisahau.
Amen.
Hawa watoto naona kwa ploti wakati watu wameenda kanisa, mnawafundisha watakuwa nini? Halo.
Halo. Amen.
Haleluya.
Amina.
Unajua kile kitu watu wanadharau, watu wanadharau Yesu, wanadharau wokovu. Wanaweka watoto kwa ploti tu wanacheza siku ya Sunday. Hata ajenda ya shetani inasema hivi. Farao alisema nataka waende kwa Mungu. Wakati ule ilikuwa ni kanisani, wazee wabaki kwa maploti na kwa mabaa. Haleluya. Anaongezea pia kusema wamama endeni kanisani peke yenu, lakini mwache wazee na watoto. Watoto wanakuwa kwa ploti tu, wanakuwa tu pale. Ukikuja kuambia mambo ya Yesu, wanaanza kukuambia hiyo ni scam. Ndio naona kule kwa mitandao wanadharau wokovu. Wale watu wamekuwa wakibaki kwa nyumba wakiwa hawaja msingi wa Mungu. Ukiwaambia, manake televisheni inawafundisha mambo kwamba hakuna Mungu. Haleluya.
Amen.
Mtoto unakuja kumwambia kijana yangu si ukuwe mtu mzuri. Kijana yako atakuwa mtu mzuri namna gani kama hukumuonyesha kanisa? Ati unakuja sasa wakati vijana wako wote wamepotelea kwa pombe, wamepotelea katika ujambazi. Unasema pasa, nataka muniombee watoto wangu wabadilike. Wakati walikuwa wadogo uliwaacha kwa ploti, wakafundishwa kupigana na bunduki katika TV, wakiangalia DJ mwingine anaongea mambo mengine, ati kama vile mnavyoona bunduki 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 bunduki. Watoto wakajua kwamba bunduki na kuuana ni kawaida. Lakini hapa tunaongea mambo ya kwamba njia ni nyembamba, lazima mtoto wako apigwe aende kanisani. Piga yeye kiboko aende kanisani. Hata kama mama wa mzee hajaokoka, piga watoto wako kiboko aende nao kanisani. Usikubali maneno ya watoto. Watoto ambao hawaendi kanisa ni hatari kubwa sana, maana hawatakuwa na maadili. Hawatakuwa na maadili. Mimi nilikosa msingi wa kanisa, ndio maana nilivunja nyumba kabiria. Nilivunja kanisa. Kwa sababu nilikosa msingi wa kufundishwa kumcha Mungu. Ukiona wahubiri hivi unasema hawa ni wahubiri bandia. Hawa wametuletea religion ya white man. Who taught you hii ni dini ya mtu mweupe? Hii si dini ya mzungu. Hii ni injili ya Yesu inayookoa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kabiria. Hebu hiyo kinanda kwanza inyamaze niongee vizuri sasa. Nataka nimwambie kwamba yule mtu hana Yesu ako na shida kubwa sana. Ako na shida kubwa kabisa. Hapa nje watu wanatafuta njia.
Kwa sababu hakuna mtu hataki maisha mazuri. Hakuna mtu hataki kubadilishwa. Hakuna mtu hataki mzee ambaye ako kama mimi, mzee mwenye anakuja kwa nyumba
Hallelujah.
mtulivu tu, atafuni bikiji kuficha kitu amekunywa. Unaingia tu kwa nyumba yako tu, unaingia vizuri, unakaa, watoto wanakuja pale, ukipata 200 unaleta unga, hivyo tu. Kila mtu anatamani hivyo, lakini watu hawataki yule Yesu anabadilisha watu wanakuwa wazuri, maana wameambiwa kwamba hii ni mambo ya scam. Hii sio scam. Ukiona tumewaletea Yesu, kama abadilishi watu tungekuwa tumeachana na yeye. Hakuna mtu anaweza fuatana na Yesu miaka 20 kama hajaonekana akibadilisha watu. Tumebadilishwa na sisi kama Filipo tumekuja kuambia Nathanieli ni wewe, ya kwamba tumempata yule ambaye manabii wamekuwa wakiongea habari yake, ya kwamba kuna mtu mmoja anaokoa watu, anaokoa wamama, anaokoa wazee, anaokoa vijana, anaokoa watu wote na watoto, anawabadilishia maisha, wanakuwa watu wazuri. Ukimkubali Yesu utaacha kukunywa pombe. Ukikubali Yesu utajua kuombea ndoa yako. Ukikubali Yesu leo kwamba alikufa kwa sababu yako, maisha yako itaanza kuchukua mwelekeo. Hakuna mtu anaokoka anakosa kukuwa na ushuhuda. Bible inasema aliye na mwana wa Mungu ako na ushuhuda. Hii ushuhuda inakuanga ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi yule, mimi naitwa Jonathan Kilonzo Wambua. Nilikuwa kabla sijaokoka, ni mimi nilivunja ile kanisa ilikuwa pale juu. Lakini leo tazameni vile Yesu amenibadilisha.
Amen.
Lazima kama mtu ataokoka, wokovu haina unafiki, akuwe na ushuhuda mahali Bwana amemtoa.
Amen.
Mwingine anasimama, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa ni yule mama kabiria walikuwa wanajua kama kamunyweso. Nilipookoka nimeacha mambo yote mabaya. Sasa Yesu amenikomboa. Mwingine anasema, Bwana Yesu asifiwe. Niko na ushuhuda. Wakati walileta Crusade Marathon, nilisema sitakuwa natumikia mitishamba tena, kwa sababu kama Bwana hawezi kunipatia mke pasipo na kamuti. Unajua, acha niwaambie hii ya mwisho. Siku moja nilienda nikapewa kamuti. Hata mimi nilikuwa huko. Ukiona ninahubiri ni zile vitu tulikuwa tunafanya. Najua vile tulikuwa tunafanya. Wale hawajakuja upande huu wanafanyanga. Haleluya.
Amen.
Maana watu wanaamini ufalme ile sana wakati manake walizaliwa kule. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nilipokuwa na kamuti na nikaona, nilijiuliza kwamba hii kitu imetengenezwa na mwanadamu. Nitakuwaje mimi mwenyewe natumikia kutegemea vitu za mwanadamu? Yaani nategemea tu mwanadamu. Ati wewe unasema, unapiga simu kwenu, unasema unajua hatuwezi tukarogeka siku hizi, tuko sawa. Mnajicomfort kama familia. Yaani siku hizi unajua pale pale tulienda tuko sawa. Nikikuuliza kwa ni sababu gani unajiamini kwamba huwezi ukapigwa urogi? Unasema kwa sababu Kapwele amenipatia kairisi. Yaani uko nyuma sana kama unategemea Kapwele kuishi. Kapwele siku moja utaenda usikie amekufa. Na kifo ya mganga inatokananga na uchawi. Wacha nirudie tena. Wale hamjui waganga wengi, percentage kubwa kifo yao inatokananga na kurogwa na mchawi. Hiyo ndio ukweli. Alafu wewe amekudanganya eti hii kakitu ukifungia hapa mtoto kwa kiuno. Kama kuna mtoto mnanisikiza amefungwa kitu hapa kwa kiuno, kwa ploti mniletee saa hii nitoe nichome.
Yes.
Hiyo ni mairisi.
Aha.
Nawaambia wewe, najua si wa kuambia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haleluya. Ati kairisi umefunga mtoto hapa.
Unajua ninasema kwa sababu nilikuwa naziona. Tukiwa wadogo tukienda kuoga kule kwetu, ulikuwa unaona mtoto amefungwa vikitu hapa hivi. Wacha nikwambie, hata mganga mmoja wa kwetu mkubwa sana alikuwa amefunga watoto wake. Alienda kutoa majini.
Aha.
Akakatakatwa hiyo usiku kwa msitu.
Yes.
Kwa sababu pia wale watu wanaenda kunyang'anywa vitu zao, bado hawataki kuachilia.
Yes.
Huyo mganga alimalizwa akienda kuganga.
Oh.
Vitu zile zikamshinda nguvu. Haleluya.
Amen.
Waganga wanauawa na wachawi.
Yes.
Kwa sababu wanaenda kuchukua vitu za uchawi za mtu mwingine.
Yes.
Na yeye hataki kuachilia uchawi.
Yes.
Hata yeye anamwambia pokea.
Pokea uchawi.
Inamupiga, inamuua.
Yes.
Maana yeye ni mwanadamu.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Lakini kuna mwanadamu mmoja akikugunganga, unganga yake inasimama.
Glory. Aha.
Kwa sababu damu yake haiwezi kalinganishwa na damu wataua ya ng'ombe ama ya kondoo ama ya mbuzi ama ya umbwa.
Yes. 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 Yes.
Hata wakitoa kafara za wanadamu haziwezi zikatoshana na dhambi ambao na damu ya Yesu Kristo.
Aha. Uh-uh.
Haina mawaa yoyote, haina kasoro.
Aha.
Wacha niwaambie kwamba ufalme wa giza unatoanga damu ya watoto wadogo wale hawana dhambi.
Hallelujah.
Lakini bado Bible inasema yoyote amezaliwa na mwanamke
Aha. Aha.
ako chini ya sheria na ni mwenye dhambi.
Yes. Aha.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo damu yoyote wanatumia ya watoto wadogo haiwezi kamachi na damu ya Yesu.
Aha. Aha. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Damu ya Yesu peke yake ndiyo pure.
Hallelujah.
Hizi zingine zote zina kasoro.
Ndio.
Na hiyo damu ikikufunika itakuwa sawa kwako na familia yako.
Ndio. Hallelujah.
Mbinguni utaingia straight.
Ndio.
Tunahubiri tu pole pole.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yeah.
Ndio.
Kubali Yesu atawale nyumba yako.
Hallelujah.
Mimi Yesu amenitawala. Ametawala maisha yangu. Ametawala njia zangu.
Yes.
Amenikomboa nikiwa kijana. Nataka mtu hapa akombolewe. Nataka mtu afunguliwe.
Yes.
Tumewaletea tu hii habari njema.
Ndio.
Kwako kukuwe na change.
Yes.
Inaweza kuwa hata unaendanga kanisa, lakini kuna mambo hayaendi vizuri kwako.
Aha. Oh.
Nataka tu tukue na imani kidogo na wewe.
Ndio.
Tukubaliane hiyo hali itoke.
Yes.
Alafu utaona Bwana vile ataenda kujitukuza.
Glory.
Nataka niombe na mahitaji. Leo nitaombea hata washirika wa makanisa ingine.
Yes.
Nasikia tu niombee makanisa yote.
Ndio mtumishi.
Kwa sababu Yesu alikuja si kwa sababu ya kanisa la Mountain of Glory. Alikuja kwa sababu ya kanisa mzima.
Yes.
Kanisa mzima inamaanisha wale watu wote wanasema Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo nataka tukaribie hapa tuombe kabla tuombe na tumalize.
Yes.
Tuombe tukimaliza.
Aha.
Yes. Tukaribieni tu hapa tuombe. Tukujeni pande hii, tukujeni pande hii. Wageni wetu kujeni. Tumekuwa na nyinyi from the beginning. Fukeni tu mtaro mkuje. Mmesikia habari ile tunahubiri si ya kule upande mwingine. Tumehubiri tu habari mzuri. Njooni hapa tusaidiane katika kuomba pamoja. Kikaribia wale mko pande ile, na kama uko mbizi sana kuja hapa tuombe. Nataka tuombe tu pamoja na tuombee mji. Yesu aweze kutenda mema. Hata ndugu uko mbali kuja, kuja. Nimeona umenisikiza sana. Ni wewe, ni wewe Bwana yajuaye maisha yangu. Nasema
Wewe ni wewe Bwana
I cancel kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Pokea kuona tena.
Pokea.
Pokea kuona tena.
Kwa jina la Yesu.
Kama kipofu Bartimayo.
Yes.
I set you free.
In the name of Jesus.
I set you free.
In Jesus' name.
I set you free.
The name of Jesus.
No more infirmity.
Yes.
No more eye problem.
In the name of Jesus.
No more eye problem.
In the name of Jesus.
I declare total healing.
In the name of Jesus.
I declare the name
In the name of Jesus.
The name of Jesus.
Yes.
The Lord sets you free.
Yes.
In Jesus' name.
In the name of Jesus.
Pokea uponyaji wako.
Yes.